Wewe ni mtu wa thamani sana katika maisha yangu. Nashukuru sana kuendelea kila siku kuwa nasi, kuwa karibu nasi, kufahamu zile fakti kubwa zote ambazo zimewahi kutokea duniani. Sasa duniani kuna mambo mengi sana ya kufurahisha, ya kuogofya, ya kushangaza, ambayo duniani tunaya experience kila siku katika maisha yetu. Karibu sana, leo ni siku nyingine tena, wacha tufahamu fakti ya kipekee katika maisha ya binadamu. Leo wacha tuangalie hawa wanaitwa wanamuziki ambao kwa namna moja ama namna nyingine wanaweza kukuachia maswali mengi ukabaki unajiuliza, hivi ni kweli duniani ama kweli kuna mambo? Karibu sana. Hawa ni wanamuziki wa kike waliokuwa wakiunda bendi ya muziki inayofahamika kama Rock Bitch ya huko nchini Uingereza. Wakiwa katika stage walikuwa wanaburudisha, wanafurahisha sana kwa nyimbo zao nzuri, nyimbo zenye kuvutia. Lakini kipindi wakiwa stejini walikuwa wanarusha kondom kwa mashabiki zao. Ukidaka tu unamchagua mwimbaji mmojawapo, unaenda kufanya naye ngono backstage pale pale. Bendi ikaweza kufariki mwaka 2002. Kuna mengi ya kuwafahamu kuhusiana na hawa. Karibu sana tuwafahamu kiundani, ilikuwaje hawa, ni kwa nini walifanya mambo hayo. Mwaka 1984 hadi mwaka 2002 nchini Uingereza kulikuwa na bendi maarufu sana ya muziki iliyoitwa Rock Bitch. Ni bendi iliyokuwa inaundwa na wanamuziki kati ya 6 hadi 9 wa kike waliodaiwa kuendesha vitendo vya kingono na mashabiki zao. Bendi ya Rock Bitch ilikuwa ni maarufu sana duniani. Ilikuwa maarufu na hii ni kutokana na kufanya vitendo vya ngono moja kwa moja kupitia kondomu ya dhahabu kipindi wakiwa katika maonyesho yao. Kondom iliweza kutupwa ndani ya umati wa watu. Hatimaye yule ambaye atawahi kuidaka chap chap ataenda backstage na kumchukua mmoja kati ya wasanii na kwenda kungonoka naye. Ilikuwa hata akidaka mwanamke anachagua wa kwenda kumshughulikia pale pale stejini. Wao ndio walikuwa wanaamua warushe kondom ngapi katika show husika. Walikuwa wanapata watu wengi sana katika show. Si unajua hasa wanaume wanavyopenda hilo jambo. Sasa kwa huko Uingereza unaambiwa show zao zilikuwa zinajaza sana. Bendi hiyo iliweza kuzuru katika nchi nyingi sana kama vile nchi ya Ujerumani, Ufaransa, Uswizi, Uholanzi, Uswidi, Denmark, Uingereza. Haikufika Tanzania tu, lakini unaambiwa iliweza kupigwa marufuku kwenda katika kumbi za Scotland, Italia, Uhispania, Ufini, Slovenia, Jamhuri ya Czech, Estonia pamoja na nchi ya Canada. Washiriki wa bendi hiyo waliishi pamoja kama jamii ama katika nyumba moja huko nchini Ufaransa. Walikuwa na umoja sana. Kama unavyofahamu kuna baadhi ya wanawake wakimechi kitabia, wakimechi katika kazi, huwa wanaishi kwa upendo sana, wanashirikiana katika kila jambo. Sasa kundi hilo la Rock Bitch liliweza kuzuru sana kati ya mwaka 1998 hadi mwaka 2002, ambapo kundi hili liliweza kujipatia umaarufu mkubwa sana kutoka katika nchi nyingi duniani kutokana na utumbuizaji huo, kwani mwanzoni mwa miaka 2000 wanamuziki hao wa kike walikuwa wanaweza kutumbuiza vifua vikiwa wazi kabisa, yani matiti yao yakiwa nje kabisa. Ilikuwa ni show, yani sipati picha katika maisha hayo yalikuwaje. Kundi hili liliweza kuvunjika mwaka 2002 na wakaamua kuanzisha kundi jipya la muziki lililokuwa linafahamika kama MTTV ambalo halikufika mbali pia, japo inaelezwa wao hawakutengana katika maisha ya kawaida, bado waliendelea kuishi pamoja huko nchini Ufaransa. Na hilo ndilo kundi la kipekee kuwahi kutokea duniani, kundi lililokuwa linafahamika kama Rock Bitch. Yaani ilikuwa ni balaa kweli. Sipati picha kama wangeweza kuzuru Tanzania ingekuwaje. Duniani kuna mambo mengi sana. Lakini kitu kingine usichokifahamu katika picha unayoitizama, hii ni picha ya X-ray iliyopigwa na mwanaume wa miaka 30 raia wa Assam huko nchini India. Ilikuwa ni Juni 2020, ambapo katika picha hii inaweza kuonyesha alikuwa na waya wa chaja ya simu wenye urefu wa futi 2 katika kibofu chake cha mkojo. Inasadikika alikuwa akijiingiza kupitia katika ume wake, anagusisha kwenye umeme kusudi ili apate msisimko. We, duniani kuna mengi sana. Sasa kwa mujibu wa taarifa iliyoweza kuripotiwa na CNN Juni 8 ya mwaka 2020, inasema kuwa mwanaume huyo aliwastaajabisha madaktari wengi duniani pamoja na watu wengine wengi baada ya kugundulika kuwa alikuwa na waya wa chaja ya simu wenye urefu wa futi 2 ndani ya kibofu chake cha mkojo, ambapo daktari aliyekuwa anafahamika kama William Islam ndiye aliyeweza kumfanyia upasuaji mwanaume huyo wa miaka 30 ambaye hakutajwa jina lake katika hospitali moja huko mjini Assam, India. Alisema kuwa mjuba huyo alikuwa anaingiza waya Katika tundu lake la uume, kisha anajishtua kwenye umeme ili aweze kupata msisimko. Daktari aliendelea kufafanua kuwa jamaa alikuwa na michezo kama hiyo kwa muda mrefu sana na aliwahi kumeza earphone, japo hizo hazikuweza kuonekana katika mfumo wake wa chakula baada ya kipimo cha X-ray, ambapo daktari aliweza kufunguka na kusema, nimekuwa nikifanya upasuaji kwa zaidi ya miaka 25 sasa, lakini hii ni mara yangu ya kwanza kupata kesi kama hii kutokea nianze kukaa katika meza ya operation. Aliweza kuyasema Daktari Islam katika hilo lililoweza kumchanganya na kumshangaza katika maisha yake yote ya udaktari. Ndiyo, duniani kuna mengi sana ya kustajabisha, ya kupendeza, ya kuogofya, ya kufurahisha sana. Lakini haya ni baadhi tu ya mambo yanayotokea duniani ambayo yapo leo, kesho na kesho kutwa na yatazidi kuwepo. Karibu sana, hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, enjoy kwa nasi kila siku. Bye bye.